This country is really viral. Have a lot of, how do you say that? Different kinds of things. You have the game driving, you have a lot of animals, you have a lot of friendly people. The food is good, but especially the atmosphere is really good. So people are really friendly.
Eneo ni soko la Mto Mbu na pamoja na Waswahili ambao wanafika hapa, lakini wapo wazungu ambao wanafanya biashara katika eneo hili.
Hasa mimi najua Kiingereza sana kwa kweli.
Hebu piga kidogo, kama mimi sasa ndio mgeni unanikaribisha. How are you, madam?
I'm fine.
What is your name?
My name is Mary Beda Kiara.
Beda Kiara, what are you selling here?
I am selling only something basket.
Ni utayari wa baadhi ya wenyeji au wafanyabiashara katika soko hili la Mto Mbu kuwahudumia wageni au wazungu au watalii wanaofika hapa kwa ajili ya mahitaji yao mbalimbali, na itakumbuka kwamba eneo la Mto Mbu ndiyo lango kuu la kuingia na kutoka katika kuelekea maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya taifa Serengeti.
And in our country, the weather is 9 months of the year, it's really cold. So everybody is living in their houses. So everybody is inside. And when I walk here into the villages and I see the people here, they all live outside. Everybody knows each other, everybody talks to each other. The people seems to be really happy. So I think it's really nice and refreshing to see how people can live in another way than in our country.
Enough?
Yeah, okay, open it. Open it, thank you.
Kumbe nyie kazi yenu kunywa maji tu. Aisee, mna raha.
Wanakunywa maji?
Maji tu wanataka.
Alafu nazo wanakuachia.
Nazo wananiachia.
Rais Mama Samia tunamshukuru kwa kutuletea wageni. Aendelee kuwaleta kwa wingi.
Na nyie hapa sokoni mnapata. Si haba.
Si haba kwa kweli. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Dodoki namuuzia $5, $2, $3. Tukiona Mwafrika tunamuuzia hata 200, lakini mzungu hapa lazima tule dola.
Sasa mzungu anataka dodoki la nini?
La kuogea.
Yaani mzungu amekosa kazi cha kuogea mpaka aje atumie hiki.
Huu si utamaduni wa Kiafrika.
Hili soko letu ni soko la asilimia kubwa la kitalii. Kama unavyoona watalii ni wengi. Hii barabara ilikuwa ni mbaya kweli. Watalii walikuwa wanapita wanaanguka hapa. Sasa kipindi cha mvua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli ndugu Fred Lowassa kwa kazi kubwa hii ambayo ameifanya, kwa sababu matunda na matokeo yake sasa tumeshaanza kuyaona, na mnaona watalii walioko nyuma yangu hapa walivyokuwa na amani, wanafanya kazi yao vizuri na kwa amani. Kipindi ya mvua soko hili lilikuwa linaingiza maji mengi sana ambayo yalikuwa hayana sehemu ya kutokea. Sasa hayo maji yatatoka nje moja kwa moja na kule nje yatapokelewa na mitaro mikubwa ya barabara ambayo yataingia mtaro mkubwa kuelekea mtoni.
Wazungu walikuwa wakipita wakati wa mvua wanaanguka. Kwa hiyo sasa hivi wazungu wanapita kwa furaha sana. Kwa raha sana. Na sisi tunapata madola yao kila siku kila saa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.